Siri ya Mji wa Bahari. Katika mji mdogo wa bahari uitwao Mawimbi, palikuwa na kijana jasiri aitwaye Juma. Juma alikuwa na ndoto kubwa ya kuwa mchoraji mashuhuri, lakini maisha yalikuwa magumu. Kila asubuhi, Juma alienda pwani kukusanya pumzi safi ya bahari na kuchora mandhari ya ajabu. Siku moja, alipokuwa akichora kwenye mwamba, alikutana na msichana wa kigeni aitwaye Lina, ambaye alikuwa mtafiti wa bahari kutoka nchi mbali. Lina alikuwa na tabasamu la kuvutia na macho yenye rangi ya bahari. Mara moja walihisi uhusiano wa ajabu kati yao. Juma alimwalika Lina kuja nyumbani kwake. Wakiwa wameshikana mikono, waligundua ramani ya kale iliyokuwa chini ya kitanda cha Juma. Ramani hiyo ilionyesha kisiwa cha siri kilichosemekana kuwa kimejazwa hazina ya kale na siri za ajabu za bahari. Waliamua kuanza safari ya kuvutia kuelekea kisiwa hicho. Wakati wakielekea pwani, walikutana na rafiki wa Juma, Sammy, kijana mcheshi na hodari wa mashua aliyeahidi kuwa atawasaidia kusafiri baharini. Wakiwa safarini, walisogelea kwenye mawingu meusi na mawimbi makubwa. Giza lilijaa angani na Juma alihisi woga, lakini Lina alimkumbusha. "Juma, usikate tamaa. Kila changamoto ni nafasi ya kugundua nguvu yako ya kweli." Waliishia kwenye kisiwa waliloliona kwenye ramani. Kisiwa hicho kilikuwa na misitu yenye miti ya ajabu na maua yenye rangi zisizozoeleka. Waliingia ndani ya msitu na kugundua mlango wa dhahabu ukiashiria kuingia kwenye hifadhi ya hazina. Wakiwa ndani, walikumbana na mchawi wa kisiwa aitwaye Zuberi ambaye alikuwa akilinda hazina kwa vizuizi vya kichawi. Zuberi alijaribu kuwazuia, lakini Juma akiwa jasiri alikamata mkono wake na kumwambia, "Siri ya kweli sio hazina, bali ni urafiki na moyo wa ujasiri." Zuberi aliguswa na maneno hayo na hatimaye aliruhusu Juma, Lina na Sammy kuangalia hazina. Hazina ilikuwa si dhahabu wala vito, bali vitabu vya hekima, ramani za kale na chombo cha kuchora cha kale kilichowezesha mtu kuona ndoto zake zikitimia. Juma alichukua chombo cha kuchora na kuanza kuunda michoro ambayo iliishi na kuhamasisha kila mtu katika mji wa Mawimbi. Lina alichapisha utafiti wake wa bahari na kuelimisha wanajamii kuhusu uhifadhi wa bahari. Sammy akawa mchuuzi wa hadithi za kisiwa, akieleza mapenzi, urafiki na ujasiri. Mji wa Mawimbi uligeuka kuwa mji maarufu, ukiwaleta watu kutoka pembe zote za dunia kutembelea na kujifunza. Juma na Lina walibaki pamoja, wakihimiziana kila mmoja na kuishi kwa furaha, wakiwa wameshinda changamoto zote za bahari. Mwisho.